Hivi nimekutana na Ali mara ngapi? Mara moja sijui, mara mbili.
Mara mbili.
Yeah, and he's a, yani he's not in a bad way. He's not in a bad way, but he's a good person. That's what I want to say. He's a good person. Uko mbele huko labda ni tuongee siku nyingine.
Iko siku unaweza Unaweza ukafikiria.
Akasema kwamba siku akipata bahati, nadhani ameshawahi kuoa. Akishapata bahati ya kuja kuoa tena, basi mke wake atakuwa amebahatika kupata mume mzuri sana. That's what I can say. Lakini mimi nina Ali is my friend. Ali Kamwe is my friend. He is a good guy. And I've met him. Are we done? Are we done, right?
Okay, sawa. Hamisa, tuzungumzie hapo, umesema kwamba wewe ni meneja amesema ni balozi wa makampuni kama 7, si ndio?
Swali moja.
Yes.
Tukiangalia Hamisa katika miaka hii ya karibuni kuna mabadiliko yake kuanzia jinsi ambavyo lifestyle yake anavyoka kwenye mitandao ya kijamii. Umekuwa ukikimbia sana scandals na vitu vingine. Pengine balozi ambazo uko nazo zinachangia haya lifestyle yako kubadilika, na pengine management yako kuna muda unatamani ujibu vitu, lakini kutokana na principle umewekeana na management au makampuni ambayo unafanya nayo kazi yanakulazimu wewe kuishi katika maisha yako unayoishi sasa.
Kwanza kabisa kama mtu anifahamu mimi, mimi sio mtu wa maneno. Maneno siyawezi. Sikulelewa hivyo na imani pia Mwenyezi Mungu hakuniumba hivyo. Yaani siwezi. Na ninaamini katika mtu yoyote yule ambaye ana tatizo na mimi, basi anapaswa kwanza anifahamu, pili awe na mawasiliano na mimi, tatu awe na access ya kunipata mimi. Kwa sababu kama hauna hivyo vyote sielewi tunakuja kukwazana ama kushindwana kwa lipi. Makampuni kazi yao wao ni kukupa kazi na kuangalia nani anafaa kwenye kazi. Wewe tabia zako ni za kwako wewe mwenyewe. Sidhani kama kampuni ziko in charge katika maisha yako wewe binafsi. Inategemea tu na wewe upoje na hulka yako ikoje. Mimi ndo niko hivyo. Yes. Siwezi kusema ni mpole, naweza nikasema labda mtaratibu au mstaarabu hivyo. Na labda watu wengi wanakuwa hawajazoea kuona mtu maarufu hivyo, lakini mimi sioni kama kuna sababu ya mimi kuwa na payuka payuka ovyo huko mitandaoni, kwa sababu mimi mtu ambaye namfahamu akinikosea na nina access naye, nitaenda nitamwambia sijapenda hichi, sijapenda hichi, na je, naomba kujua chanzo cha hichi kimetokea vipi. Na pia nikiona mtu ambaye hana busara na hahitaji maelewano, sina cha kufanya mimi, namwachia tu Mwenyezi Mungu.
Okay, sawa. Ukiwa moja kati ya celebrities ambao umepitia changamoto za kwenye mitandao kuhusiana na mahusiano yako, lakini uliongea au kuongea to that extent ukatoa mengine maybe ya ndani na mengine umekuwa ukiacha. Ukutana na celebrity ambaye pengine yupo katika level kama yako wewe, lifestyle hiyo na ustaa ambao mko nayo na jinsi ambavyo mnafanya biashara na makampuni tofauti tofauti, pengine inaweza kuathiri biashara. Unaweza kumshauri kitu gani kwa namna ya kuhandle stress za mitandao na mapenzi hasa pale inapotokea watu wameachana?
Mimi nina imani kwamba mtu yoyote ambaye yupo katika level yangu mimi, katika umri, katika umaarufu na vitu vingine, na imani ni mtu mzima. Na imani yeye mtu mzima anakuwa na akili. Kwa hiyo anayoamua kuyafanya hapo ni yeye mwenyewe. Kama watu wote waliomzunguka ama watu wote ambao wanafahamiana nao hawajaweza kuongea kitu, sidhani mimi ambaye niko mbali kabisa na huyo mtu nina chochote cha kuongea kusema kweli. Probably hata uwezekano wa kuonana pia unaweza ukawa haupo. Yes, I just wish kwa kila mtu kuweza kuelewana, kwa sababu naamini kwamba kukiwa kuna amani basi kuna vitu vingi vizuri ambavyo vinaweza vikafanyika. Yes, na sasa hivi naweza nikasema kwamba tuna serikali nzuri sana ambayo ipo rais wetu Mama Samia, na ningependa tu serikali iweze kuangalia sana pia haya mambo ya kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu nchi nyingine tunaona kwamba yes, kuna bullying zipo, sio kuna vitu vingine vipo, kuna celebrities drama, lakini pia social media inachukua nafasi kubwa sana, especially kwa watoto ambao wanakuwa katika vijana. Kwa hiyo at least basi tuitumie vizuri. Yeah, tuitumie vizuri, tutumie social media kwenye kuongeza kipato, kwenye kuelimisha jamii na vitu vingine. Isiwe kila siku drama. Drama haisaidii mtoto ambaye yuko nyumbani huko wa shule sijui form ngapi ama wa chuo ama yoyote ambaye yuko mtaani, haimsaidii chochote kumwelimisha chochote wala kumsaidia katika maisha. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikatumika katika social media ambapo vikasaidia au vikamjenga mtoto katika ukuaji wake. Yeah, kwa sababu watoto wengine sasa hivi wana access ya YouTube, wana access ya kushika vitu na kuona.
So it is not right. Miaka inaenda na vitu vinabadilika. It is not right.
Okay, nimalizie ile ya Ali Kamwe ilishia hapo.
Ali is my friend. Ali Kamwe is my friend. He is a good guy. And I've met him, hivi nimekutana na Ali mara ngapi? Mara moja sijui, mara mbili. Yeah. And he's a, yani he's a good kid kusema kweli. Ni kwamba tu
You call
Hey.
You call him kid.
Hey.
he is, he's not in a bad way. He's not in a bad way, but he's a good person. That's what I want to say. He's a good person.
Sawa.
Uko mbele huko labda ni tuongea siku nyingine.
Sawa. Eh, naweza ukamfikiria.
Naweza kwa siku nyingine, lakini mara zote ambazo nimepata bahati ya kuonana naye ni kijana mwema sana.
Anaingia mjini.
Naweza nikasema kwamba siku akipata bahati, nadhani ameshawahi kuoa. Akishapata bahati ya kuja kuoa tena, basi mke wake atakuwa amebahatika kupata mume mzuri sana. That's what I can say. Lakini mimi na yeye ni washikaji tu, hatujawahi kuwa na lolote, hatujawahi kuwa na chochote hivyo.
Dylan amepokea zawadi gani kutoka kwa boyfriend wako wa chini? Sababu tunaona anaposti ma place. Nini?
Ai, kia Mungu video. Kwa heri.
Hajapewa au?
Hebu niache.
Nimeona comment yako kwa Mo Dewji.
Tajiri.
Aliposti Mo Dewji ameposti namna ambavyo ametoa bilioni 3 kwenye usajili na ukapiga pale chini una baya tajiri kama sikosei. Vipi hivi?
Asi tunampongeza tajiri, anafanya vizuri nini hivyo yani.
Simba Day hukuonekana?
I was in Uganda. Oh, yeah, that's the day I had an event in Uganda.
Okay.
So yeah.
But are you still a fan of
I am. Mimi ni Simba kabisa yani. Yes.
Na walisema juzi kati kwamba amehama timu.
Sijahama, bado nipo yani. Nipo yani. Mimi ni Simba yani, die hard. Yeah.
Tangazia dau lakini unahama. Kama ungetembea kibiashara kama wasanii wengine wanavyofanya.
Hebu niache. Unajua unaponiuliza swali afu ukaweka na mambo ya hela kidogo unani confuse.
Basi mawili ya mwisho tu tumalize.
Sawa, swali langu ni moja tu. Kwa mujibu wa maneno yako ni kwamba unapenda sana mapenzi na washikaji zako wa karibu wote wanajua hilo.
Ne. Yes.
Asisi ambazo tuko nazo huku mtaani ni kwamba jina la Mobetto lilipata pia kwenye mapenzi, kwa mujibu wa ambazo sisi tuko nazo.
Basi sijaelewa. I'm sorry, I don't get it.
Ninachomaanisha ni kwamba tunaambiwa jina la Mobetto lilikuwa sio jina lako.
Yes. Ilikuwa si jina langu.
Yeah. Wanasema ulikuwa unaitwa Hamisa Hassan. Hilo Mobetto umekuja kulitumia baadaye sana na ulilipata kwenye mazingira haya ya mahusiano. Mimi natamani kujua jina la Mobetto kweli limetokea huko au hilo jina lilitokea wapi?
Jina la Mobetto ni jina la ukoo. Story yake kidogo ni ndefu, lakini jina la Mobetto ni jina la babu, lakini upande wa bibi mzaa mama. Sitaki kuanza kuongea habari za familia hapa kwa sababu ni ndefu, lakini mimi sikulelewa na my dad. Mimi nililelewa na babu yangu marehemu, alikuwa anaitwa Mobetto. Huyo ndo alonilea na kunisomesha mpaka baadaye mamangu alipokuja kuolewa nilivyohamia kwa mama yangu. Kwa hiyo ni jina la babu yangu, Mwenyezi Mungu ailaze, aendelee kuilaza roho yake mahali pema peponi, na ni mtu ambaye yani so far ni binadamu ambaye nimewahi kumpenda sana, yani sana sana. He's my favorite babu, yani he's my favorite grandfather. Yes.
Zuchu anamalizia.
Yeah, so hayo mengine sijawahi kukutana na mtu ambaye hayupo kwenye familia yetu ambaye anaitwa Mobetto, ambaye nikikutana naye ni jina la familia, haiwezi kutokea.
Zuchu anamaliza.
Namaliza jamani eh? Eba Hamisa, nilikuwa na swali. Brother kaongelea mapenzi hapo. Akawa anajua kweli kweli. Swali langu lilikuwa linaenda hivi.
Yeah.
Kwenye mapenzi kuna ups and down. Ifika time watu wamegombana. Sawa. Mara nyingi huwa wanaanza kurushiana maneno.
Yes.
Unawashauri nini watu wa design hiyo?
Sasa nawashauri nini jamani? Mbona sio mapenzi?
Ukiwa kama unajua mapenzi.
Na nafikiri Zuchu ametarget vizuri kwa sababu sasa hivi kuna kurushiana maneno kati ya Kajala, Harmonize, Paul.
Mi sijui huko mitandaoni leo sijaingia video, naomba niache.
Lakini ungeweza kushauri nini? Yaani mtu akiachana
I've said this before. Hapa sasa hivi nitoka kuongea kwamba mimi nacho na nina imani kwamba ningependelea na imani kwamba kila mtu apatane na kuwe kuna amani. Sina kingine zaidi ya hapo.
okay, mwanaume kumsema kwamba nilikununulia hiki.
Jamani, asanteni, asanteni sana, nashukuru. Nashukuru sana jamani.
Napiga picha.